Kwa majina naitwa Joseph Mkunja, mimi ni bwana shamba wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Leo hii tumetembelewa na wadau wetu wazalishaji wa mbegu wa kampuni ya East West, mbegu bora kabisa ambazo wanazalisha Tanzania nzima. East West ni kampuni ambayo imekuwa ikifanya mara nyingi majaribio mengi sana katika mashamba katika wilaya yetu, lakini leo hii tumepata fursa ya kuona shamba la mfano, kwa maana shamba darasa lililopandwa mbegu aina ya Imara F1 iliyopo hapa kwa mkulima wetu. Kwa nini tumepanda Imara F1? Kwa sababu Imara F1 tupo kwenye msimu wa masika, ni msimu ambao unahitaji sana kupanda mbegu ambazo zinaweza zikaendana na hali ya hewa ya Imara F1. Na kwa nini tumetumia mbegu ya kampuni ya East West? East West tumetumia kwa sababu ni kampuni ambayo inazalisha mbegu nyingi ambazo zinazalishwa kulingana na msimu ambao mkulima anaweza kautumia. Wanazalisha mbegu ya Dhahabu F1, wanazalisha mbegu ya East West, lakini wana mbegu ya kitunguu Melo Super, wana mbegu ya pilipili hoho nyekundu Kavele F1, wana mbegu ya Maz F1, wana mbegu ya bamia, mbegu zote ambazo tunazipata. Lakini bila kusahau wakulima wa mahindi wana mbegu ya mahindi Rishe ambayo ni yana manufaa sana kwa matumizi ya binadamu. Kwa nini tunatumia mbegu za East West? Kwa sababu zina uwezo wa kustahimili magonjwa mbalimbali, lakini pia zina uwezo wa kupata kipato kikubwa. Imara F1 imekuwa na matokeo makubwa sana. Wengi ambao wamekuwa wakilima kipindi cha masika wamekuwa wamepata changamoto kwa kutumia kampuni tofauti tofauti. Sasa mimi kama mtaalamu, na sio mtaalamu peke yake kwa sababu ninalima, nina shamba pia la Imara F1. Kwa hiyo nikushauri wewe mkulima ambao upo katika maeneo yetu, hakikisha basi unavyochagua mbegu, anza na mbegu bora. Lakini mbegu bora ambayo tunaisema hapa ni Imara F1 kutoka kampuni ya East West. Nitakusaidia mimi kama mtaalamu wako kuja kukupa namna bora ya kuilea mbegu hii ya Imara F1, lakini pia kukupa kanuni bora za kilimo kuanzia uoteshaji kwenye vitalu, kwenye mbolea, uvunaji na usafirishaji hadi utunzaji. Lakini faida kubwa kabisa ambayo utaipata kama utatumia mbegu ya Imara F1, inastahimili sokoni, ina uwezo wa kukaa sokoni ubaoni siku 30. Mbegu gani ya nyanya unaweza kaipata kakaa ubaoni dhidi ya Imara F1? Sasa nini wajibu wangu kuwashauri vijana, wajasiriamali, wakina mama na wananchi wote ambao wanazunguka eneo hili? Na washauri waje kujifunza kwenye shamba hili la mfano ambaye mkulima wetu amelima Imara F1, lakini waje waone matokeo bora ya mbegu ya Imara F1 kutoka kampuni ya East West Seed. Hutajutia kufika hapa na kujionea matokeo makubwa ambayo yameonekana kwenye shamba letu la East West Seed. Lakini sambamba na hapo wanatoa hawa Imara F1 tumekuwa wana mabwana shamba ambao tunashirikiana nao nasi mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba mkulima anazalisha kwa tija na anapata kipato ambacho kinachotakiwa. Wajibu wangu mimi, wajibu wako wewe mkulima, wajibu wa dada, mama, kaka kuhakikisha kwamba tunazalisha, tunaongeza tija uzalishaji kwa kuchagua mbegu bora kutoka Imara F1. Nikukaribishe basi, Imara F1 wako nchi nzima, wana mawakala ambao wanafanya distribution ya hizi mbegu, wanasambaza mbegu, lakini hawasambazi mbegu peke yake, wanatoa na elimu ambayo inapelekea uwezo kupata mafanikio. Chagua Imara F1 kwa mafanikio bora. Imara oye!